Ukanene na biashara yangu, nataka ukanene na afya yangu siku ya leo. Mwambie tu, mwambie Bwana, ninakuhitaji, nimekuja kwako asubuhi ya leo. Mchana huu ukanene na maisha yangu, mchana huu wa leo ukanihudumie. Nimekuja kupokea kutoka kwako, maana umesema aliye na mizigo mizito aje kwako, nawe utaweza kupumzisha. Ninaomba neno lako mchana huu ikanene na hali yangu, ikanene na familia yangu, ikanene na afya yangu, ikanene na ule mtu wa ndani ambaye ni wa kiroho. Bwana, ukanitembelee siku hii ya leo. Natamani sana kuhudumiwa na wewe, natamani sana kusikia sauti yako Bwana ikiniongoza. Nimejiongoza siku nyingi, leo ninahitaji kuongozwa na wewe. Kaongoze hatua za nyayo zangu, ukaongoze mawazo ya akili yangu, ukaongoze kila hali iliyo ndani yangu kwa utukufu wako Bwana. Ninaomba neno lako Bwana likapate nafasi katika moyo wangu, likapate nafasi katika maisha yangu. Ninakemea yule mharibifu, yule anayekuja na kuiba neno, ninamkemea katika jina la Yesu. Ninaomba neno likapate nafasi, neno likaponye na kuzaa matunda 30, ikazae matunda ya kudumu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana tawala, Bwana tawala kikao hiki, tunakifunika na damu ya Yesu, tukiomba Bwana ukatawale, ukatawale mioyo yetu, katawale masikio yetu, tukasikie neno lako, tukasikie neno lenye uhai likinena na maisha yetu mchana huu wa leo. Pokea sifa zako, pokea na utukufu ni wako leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Basi asanteni sana worship team. Bwana awabariki. Na wewe ambao uko hapa, tafuta mahali kaweze kutulia. Tunataka tukaweze na kipindi, kuwe na kipindi cha kusikia neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Maandiko inasema wakati walipokuwa katika chumba cha juu, wakati ambapo waliokuwa mahali pa juu, mahali paliambiwa nendeni mkangoje, walingoja wakiweza kushirikiana kwa kumega mkate, kushirikiana kwa kuabudu na kushirikiana kwa neno. Haleluya, wakiwa na fellowship with one another. Na ndio sababu tunakuwa na ibada inayolingana na hiyo. Tunakuwa na fellowship, tunaabudu na tunakuwa na kipindi cha kusikia neno. Haleluya, kwa sababu neno la Mungu ni muhimu sana. Najua neno la Mungu ndio uhai. Amen, ndio uhai. Kilipata neno la Mungu, mepata uhai. Kilipata neno la Mungu litafungua milango katika maisha yako. Kipata neno la Mungu litakubadilisha. Haleluya, kwa sababu ni neno liko na uhai, liko na uhai. Na Yesu anasema ya kwamba yeye ndiyo hiyo neno. Haleluya, Yesu mwenyewe ndiyo hiyo neno. Ipata neno, tepata Yesu. Haleluya, haleluya. Ndio sababu tunakuwa na neno. Nataka twende moja kwa moja tukaweze kusikia neno mchana huu wa leo, na ninaamini ya kwamba Bwana ataenda kutubariki. Amen. Nataka kama umekuja na Biblia, nataka nisome tu sehemu mbili za maandiko kisha tutaweza kuendelea. Umekuja na Biblia, fungua Wagalatia kifungu cha 4, Wagalatia kifungu cha 4, Galatians chapter 4. Nataka nisome mistari miwili hapo na kisha tutaenda kwa Efeso 6. Nataka tusome mistari 8 hapo kuanzia mstari wa 10. Kitabu ni kwa Wagalatia kifungu cha 4 mstari wa kwanza na wa pili, na pia tutasoma Waefeso 6 10 mpaka 18. Kwa hivyo mahali unapata kwanza unaweza kuweka kitu hapo, ndio usianze kutafuta tena, na tutaweza kuendelea. Leo nataka nizungumze shida za kukosa kukua kiroho, shida za kukosa Kukua kiroho. Na nataka Bwana atusaidie kupitia kwa hii mistari ambao tutaenda kusoma, akanene na maisha yetu. Shida za kukosa kukua kiroho, naweza kuandika mahali, hiyo ndio kichwa cha ujumbe wa siku ya leo. Maandiko inasema hapo Wagalatia, kama umepata, lakini nasema ya kuwa mrithi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote hawapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote hawapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angali ni hagawa ni bwana wa wote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati aliyokwisha kuamriwa na Baba. Taka ukaweze kuweka alama kabisa hiyo mstari wa kwanza ambao unasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote hawapo mtoto ana tofauti na mtumwa. Taka tusome hapo Waefeso 6:10 mpaka 18. Inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweka kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaheni silaha zote za Mungu pate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni ali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mukisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa hili neno ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba ukanene na maisha yetu, kanene na kila hali kupitia kwa neno lako lilio hai mchana huu wa leo. Pokea sifa ni zako, pokea na utukufu ni wako leo na hata milele na milele. Amen. Basi tunataka tukaweze kuzungumza tu kulingana na yale Bwana atakayetuwezesha kupitia kwa maandiko haya ambao tumeweza kusoma. Wiki iliyopita nilizungumza nikasema mateso ya wenye haki ni mengi. Mateso ya mwenye haki ni mengi, na tukasema ya kwamba mateso yanakuja kwa sababu ya kwamba tunapookoka mambo ya maisha yetu katika ulimwengu wa kiroho huwa yanabadilika. Tunakuwa sisi tumekuwa watu ambao wameteuliwa, wameokolewa na wameandikwa katika kitabu cha uzima. Tunaitwa watakatifu wa Mungu, tunaitwa taifa teule, tunaitwa watoto wa Mungu. Na wakati ambapo tunaokoka, mtu yeyote anayeokoka huwa anatoka mahali ambapo sio mahali pazuri.
Tunaokoka tukiwa tunatoka katika ulimwengu wa giza, mahali ambapo shetani alikuwa ametufunga na akawa anatawala maisha yetu na anatutumia vibaya. Na wakati ambapo tumepeana maisha yetu, ndiyo kunakuwa na kukasirika katika ulimwengu wa giza, kunakuwa na mipango ya kutuandaa, kunakuwa na mipango ya vita kinyume na maisha yetu. Na ndiyo maandiko inasema hapo tuliposoma katika kitabu tuliosoma wiki iliyopita cha Zaburi 34 mstari wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi. Tuliweza kusoma na kuingia katika kirefu na kuweza kuelewa kwa nini tunakuwa na mateso. Na nimesema siku ya leo kuna shida kubwa sana wakati sisi ambao tumeokolewa na Yesu Kristo, ambao tunaitwa watoto wa Mungu, tunakosa kukua katika kiroho, tunakosa kuwa watu ambao wamesimama katika maisha yetu ya kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika wokovu tunapookoka si maisha ambayo tunakaa tunatolea, tunakula mema ya nchi na tukingojea kwenda kuwa na Bwana siku zote. Wakati ambapo tumeokolewa ni vita tunatangaza. Kuna mambo ambayo ni lazima tupigane vita. Mungu wetu ni Mungu wa vita. Ndio maandiko hapa yamesema ya kwamba wakati ambapo tumekuwa watoto wa Mungu, kuna vita ambavyo ni lazima tupigane, ni lazima tuvae silaha fulani, ni lazima tukaishi katika hali fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba tuko katika jeshi kubwa ambao liko vitani. Mwanajeshi yoyote akienda vitani, vita ikatangazwa siku ya leo na tukaja tukachukuliwa kwenda vitani, ni lazima tukajue ya kwamba kuna vita ya kupigana na kuna silaha zinahitajika na kuna hali yetu ya kuishi ambayo inakuwa ni muhimu kwetu sisi kuishi. Na ndiyo maandiko inasema tuvae silaha zote za Mungu, tuvae silaha zote za Mungu ambao tutazipitia polepole na kuweza kuzielewa vizuri. Ni pale mahali ambapo tumesoma hapo mwanzo, maandiko inasema mtoto anakuwa hana mamlaka akiwa hajakuwa, hata akawa na urithi wa namna gani. Sisi ambao tumeokoka tumeridhishwa mambo makubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Tumeridhishwa na tukapawa nguvu zile ambazo Yesu Kristo ako nazo, Roho Mtakatifu ako nazo, Mungu Baba ako nazo. Tumeridhishwa mamlaka, tumeridhishwa cheo kikubwa kabisa wakati ambapo tulipookoka. Na ndio maandiko yanasema wakati ambapo tuko ndani ya Kristo Yesu, mambo ya kale yanapita. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumevishwa mavazi ya mrithi, mtu ambaye neno la Mungu linasema ya kwamba ni zaidi ya mshindi, kwa sababu ya ushindi ambao Yesu Kristo alipata pale msalabani. Kwa hivyo wewe ambao uko hapa umeokoka, umeridhishwa mambo makubwa kabisa, umepewa nguvu, umepewa silaha, umepewa uwezo wa kufufua, umepewa uwezo wa kuumba, umepewa uwezo wa kubadilisha hali za dunia, umepewa uwezo wa kuwekelea wagonjwa mikono wanaweza kupona. Umepewa uwezo ya kwamba wewe ukitembea hivi, wewe ni unakuwa wewe ni miujiza inatembea na ishara inatembea. Umepewa mamlaka ya kushinda nguvu za giza, umepewa mamlaka ya kutembea kwa uwezo na nguvu za Mungu aliye hai.
Lakini tukiwa tunaishi maisha ya utotoni, tukiwa tunaishi maisha ya utotoni, tunaishi kwa maisha ya utotoni kwa njia gani? Wakati ambapo hatujui zile nguvu ambazo tumepewa, wakati ambapo hatujui ile mamlaka ambayo tumepewa, wakati ambapo tumekataa sisi wenyewe kukua, tumekataa kukua. Haleluya! Tunataka tukae tu tukiwa wadogo ili tusije tukapata urithi. Haleluya! Tusije tukaridhishwa mali. Maandiko inasema ya kwamba mtoto ambaye hajakuwa, mtoto ambaye hajakuwa, yeye hana tofauti na mtumwa. Haleluya! Hana tofauti na mtumwa, na ndio sababu tunateswa na adui. Haleluya! Ndio sababu hatuna mamlaka, ndio sababu hatuna nguvu. Mtumwa hana haki, hana uwezo, hana mamlaka. Na hiyo inatokana na nini? Wakati ambapo tunakosa kukua kiroho. Haleluya! Tunakosa kukua kiroho. Na ndio unajua, hiyo ndio shida ambao iko na kanisa ya leo. Haleluya! Iko na shida, ni shida kubwa. Watu wanaenda tu through motions, wanaenda tu, ni kama mtoto ambaye anakula chakula ambacho hakileti afya katika maisha yake, hakifanyi akakuwa mtu mzima. Anakula lakini bado anakaa kama mtoto wa miaka 10. Anakula lakini anenepi wala hakui mrefu, hakui mnono, anakaa tu pale, anakaa. Na hiyo ndiyo shida ambaye Bwana atusaidie tutoke. Na inakuwa namna gani? Inakuwa kwa sababu ya kushikilia mambo rahisi na kukosa kujielewa sisi wenyewe. Tunakosa kujua ya kwamba tumeingia katika ulimwengu mwingine, tumeingia katika ufalme mwingine ambao maandiko inasema tuvae silaha zote za Mungu, tukae tukiwa tayari kila wakati, tukeshe tukiomba, tuvae silaha, tuvae silaha usiku, tuvae silaha mchana, tutembee tukiwa tumejihami. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapigana vita ambavyo si za nyama na damu. Tunapigana vita, maandiko inasema tunapigana vita na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Tunapigana vita na mapepo wabaya. Pepo hana huruma na wewe, hana huruma na wewe. Anataka akukamate shingo hakunyonge, anataka akutupe kwenye moto, anataka akuangushe barabarani, anataka akuaibishe mtaani, anataka akuweke pembeni, akusokote, akusokote, akumalize. Kwa sababu gani? Tuko vitani na majeshi, na si pepo mmoja, ni mapepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo ndio vita ambao tuliingia wakati ambapo tulipookoka. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Bwana ametupatia nguvu, ametupatia uwezo wa kuweza kushinda vita vyote. Maandiko mahali tulisoma inasema hivi ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwezesha kuweza kumpigania na kumshindania yote. Kwa hivyo wewe ambao uko hapa, uko na nguvu tayari umepewa, uko na mamlaka tayari umepewa. Siri ni ukaweze kukua kiroho, ukaweze kukua kiroho, ukatamani kukua kiroho, ukatamani kuwa mtu ambaye anaweza kusimama na kupigana vita, ukatamani kuwa mtu ambaye anaweza kung'ang'ana na pepo na kumweka chini, ukatamani kuwa mtu ambaye anaweza kung'ang'ana hata na malaika Na kumshinda nguvu kama Yakobo, ukatamani kuwa mtu ambaye unaweza kusema kama Elija, tukutane kule katika mlima wa Karmeli, ukaweza kuchallenge mfalme wa nchi, ukaweza kuchallenge manabii wa Baali, ukaweza kuchallenge mapepo. Injili ambayo tumepewa na tuliopokea ni injili ya vita. Ndio maandiko inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, tangu enzi za Yohana Mbatizaji, injili tulio nao ni injili ya vita, ndugu yangu. Na wewe ambao unataka kukaa ukiwa umetulia, unapapasa vitu, unasema ya kwamba mambo ni sawa sawa, nitaamka kama vile nilivyoamka jana, nitaamka kama nilivyoamka juzi. Auliza Samsoni, haikuwa hivyo. Wakati ambapo aliishi maisha ya reja reja, akasahau ya kwamba ako vitani, alinyolewa, na alipojaribu kuinuka hakuweza kuinuka. Na wewe ambao uko hapa, ni lazima ukatamani kukua kiroho. Unatamani kukua kiroho namna gani? Unatamani kuvaa silaha zote ambazo tumepewa na ambazo ni za vita, za kutupigania mambo yote. Mtu ambaye hana silaha, mtoto ambaye hajakuwa, huwa anaishi maisha ya utumwa, amefungwa. Kisoma Wagalatia 4 mstari wa 3 inasema yeye ambaye hakui kile ambacho tunakiita ni king'aa cha kiroho, mtu ambaye hakui wa kiroho, yaani tangu aokoke yuko vile vile. Ile maombi aliomba ya kuombea chai ndiyo hiyo hiyo ambao anaomba ile kitu ambacho alipata siku hiyo alipookoka, hajasonga akafika mahali, ako pale pale, ako pale, hajakuwa. Maandiko inasema mtu kama huyo anaishi maisha ya utumwa, akishughulika na mambo madogo madogo ya ulimwengu. Mtu ambaye hajakuwa kiroho huwa anashughulika na mambo madogo madogo ya ulimwengu. Haleluya, haleluya. Naweza kuingia hapa akasema, hai, na hii kanisa iko aje? Mbona watu wako wapi? Haleluya. Hao ni watu hao wamejaa hapa na wengine wamejaa kule. Haleluya, haleluya. Kwa sababu anaona na macho ya kawaida, sisi tunaona mambo ya na macho ya kiroho. Haleluya. Ndio tunaendelea na kupanua nyumba. Haleluya. Kwa sababu mtu ambaye hajakuwa kiroho huwa anaona mambo madogo madogo, mambo ya chai, mambo ya mahamri, mambo madogo, mambo madogo, dada huyu, mama huyu, mambo madogo madogo. Haleluya. Hashughuliki na mambo makubwa, amekamatwa na amefungwa na mambo ya ulimwengu madogo madogo. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mfungwa na anatupwa kule. Wagalatia 4:14 inasema anatupwa hapa na pale, anakuwa carried away, anakuwa carried away. Na ndio hao watu ambao hawatulii makanisani. Leo yuko hapa, kesho yuko kule kwengine, kesho kutwa yuko kule kwengine, kwa sababu hajakuwa kiroho. Mtu ambaye hajakuwa kiroho hata haelewi anaenda kanisani kufanya nini. Hata akienda hiyo kanisani haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea mahali pale, kwa sababu anashughulika na mambo madogo madogo, mambo madogo madogo. Atakuja hapa na ataona mambo sisi wenyewe hatuoni, sisi wenyewe hatushughuliki naye. Ataona mkikutana pale nje, anaweza kukueleza mambo mengi ya hii kanisa, mambo madogo madogo ambayo hayana faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa tosi na anabebwa na mawingu yote ambao yanakuja ya kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtoto. Mtoto huwa hapo namna hiyo. Kimwebeba hapa kwa bega unaenda naye, kimbeba kwa mgongo unaenda naye, kimbeba kwa kichwa unaenda naye, kimbeba hapa mbele unaenda naye, kwa sababu ni mtoto. Na mtoto wa kiroho anakuwa namna hiyo, anakuja na Anapata mtu anakuja anampatia maneno matamu, anamwambia unafanya nini hapa ulipo? Ni kitu gani ambacho unaendesha mahali pakavu kama hapa? Haleluya! Na anabebwa mgongoni, naenda anatupwa KAG, anabebwa tena, anaenda anatupwa VCC, anabebwa tena, naenda anatupwa Mtituni, anabebwa tena, unamsikia Kidhayoni, unakuja unamsikia tena huko Machakos. Unashangaa ni kitu gani anatafuta na kilikuwa mahali alipoanzia. Amen. Ni kwa sababu ya maisha ya utotoni. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo, taka kulingana na maandiko ambao tumesoma, nitaje mambo machache machache ambao yako mahali pale, ambao yanakuwa ni shida kwetu wakati ambapo tunakosa kukua kiroho. Jambo la kwanza imezungumziwa ni kwamba tukikosa kukua kiroho tunakuwa watu ambao sio hodari, sio hodari, watu ambao sio hodari. Na unajua mbingu, katika mbingu hakutakuwa mbinguni waoga hawaendi mbinguni. Watu ambao wanatishwa tishwa, watu ambao wanaogopa, watu ambao hawawezi kuamua, watu ambao hawawezi kusonga mbele katika maisha yao, watu ambao ni wa kufadhaika na kuhangaika na vitu vidogo vidogo, watu ambao sio mashujaa, hawako katika safari ya kwenda mbinguni. Na wakati ambapo tunakosa kukua kiroho, tunakuwa watu dhaifu, watu ambao wanatetemeka, wanatishika, watu ambao hawawezi kusimama na kushuhudia, watu ambao hawawezi kusimama na kuhubiri Injili, watu ambao hawawezi kusimama na kutetea Injili ya Bwana. Wanakuwa ni watu ambao wanatishwa tishwa na hali, watu ambao wanababaika na kufadhaika na kugonganishwa miguu. Hata wakiona wale washujaa wa imani wakisimama, wanaanza kufadhaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajakuwa kiroho. Watu waliokuwa kiroho wako na ushujaa. Haleluya, wako na ushujaa. Wakati ambapo nilipookoka, kuna basi nilikuwa napanda asubuhi nikienda kazini, na kukawa kuna ndugu mmoja. Unajua, ukiwa mgeni, ukiwa umeokoka, unashangaa. Kukawa kuna ndugu mmoja alikuwa amepandia stage ambayo iko mbele ya ile ambayo nilikuwa ninapandia, na akiingia nikimwangalia nikaja nikamjua, nikawa nikiingia tu kwa mlango ninaangalia mahali huwa anaketi, ninamwona huyo ndugu hako na wasiwasi, ni kama amechemka, ni kama kuna kitu inamsumbua, na anakaa anasimama, hata hatuendi mbali, anasimama anaanza kushuhudia na anaanza kuhubiri Injili asubuhi katika basi, akiwa amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, akiwa amejawa na nguvu na uwezo, anahubiri Injili, anahubiri Injili akiwa hako na ushujaa wa ajabu. Waislamu wakiwa hapo wanapokea Injili, Wahindi wakiwa hapo wanapokea Injili, wenye kudhihaki na kudharau neno la Mungu wakiwa pale, anahubiri Injili, na anafika mahali tunafika mjini akiwa moyo wake umeridhika, kwa sababu ametamka neno la Mungu. Hiyo ndiyo kazi ambayo Bwana ametuitia, na hiyo ndiyo hali ambayo Bwana anataka tukaweze kuishi. Hizo ndio silaha ambazo Bwana anataka tuvae, tukawe ni watu ambao ni hodari kwa ajili ya Bwana, na hatuwezi kuwa hodari tukiwa hatujakuwa katika maisha yetu ya kiroho. Jambo la pili ambao tunakosa wakati ambapo tunakosa kukua kiroho ni kukosa silaha za vita. Maandiko inasema tuvae silaha za vita, na zimetangazwa mahali pale.
Kawa silaha ya imani, kawa kuna silaha ya imani, ukawa kuna silaha ya wokovu. Kuna silaha nyingi ambazo zimetajwa pale tumesoma. Unakuwa hauna hizo silaha, una imani ya kwamba wewe Bwana amekushindania, una imani ya kwamba wewe unaweza kutoa pepo, una silaha yoyote ya kukusaidia katika vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikosa kuweza kukua katika maisha yako ya kiroho. Jambo la tatu ambalo linatatiza ukiwa haujakuwa kiroho ni kusimamia wokovu wako. Watu wameokoka wakatembea kama mlevi, wametembea wakikanyanga pale, wametembea wakikanyanga pale, na mwisho wakaja wakaanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakutaka kukua kiroho wakati ambapo walipookoka. Ni lazima tukaweze kusimama imara, tukaweze kusimama imara, tukaweze kutafuta kukua kiroho, tukaweze kutafuta kuwa watu ambao ni wa faida. Jambo lingine la nne ambao linakuwa na shida kwa watu ambao hawajakuwa kiroho ni uaminifu. Watu ambao hawajakuwa kiroho ni watu ambao hawawezi kuaminika na lolote, hawawezi kuaminika na kazi ya Mungu, hawawezi kuaminika na hali hata zao za maisha, hawawezi kuaminika na ndoa zao, hawawezi kuaminika na maisha ya kawaida, mambo ya kawaida. Watu watakuangalia tu, watakushuku. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukai kama mtu wa kuaminika. Na kwa kweli wakikupatia majukumu watashangaa kukuta ni walikuwa kweli wamewaza vizuri, kwa sababu wewe sio mtu ambaye ni wa kuaminika. Watu ambao wamekosa kukua kiroho wako humo kanisani, unaongea na wao, naona kama mmeelewana, mnasema mkutane, fanye kitu fulani, lakini hauwaoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajakuwa kiroho. Haleluya, hawajakuwa kiroho, watu ambao si wa kuaminika. Na wako makanisani, matangazo inatangazwa hapa Jumatano tukutane, Jumapili saa 2 sawa tukutane, lakini unakuta watu hawaaminiki. Haleluya, nakuja unakuta uko peke yako, watu ambao hawaaminiki. Haleluya, haleluya. Jambo lingine la tano, wakati ambapo tunakuwa hatujakuwa kiroho, tunakuwa hatuna utayari wa kuhubiri Injili. Tuna utayari, yaani hatuna neno katika vinywa vyetu, hatuna kitu. Maandiko inasema katika Ayubu wa pili mstari wa 7, si Ayubu katika kitabu gani? Katika kitabu gani? Malakai wa pili mstari wa 7. Malakai wa pili mstari wa 7 inasema tuwe na neno kila wakati, neno la ushauri, tuwe na neno. Wale watu ambao wamekuwa kiroho huwa na neno kila wakati. Anaweza kusimama hapa akashuhudia na maandiko mpaka tukamnyang'anya microphone. Haleluya! Kwa sababu amejaa, ako na neno, ako tayari. Naweza kupitia kwenye mkutano pale Tumba akapewa nafasi akahubiri Injili, watu wakaokoka. Anaweza kusimama kwenye basi akahubiri Injili, watu wakaokoka. Anaweza popote pale anapoenda anakuwa na utayari wa kuhubiri Injili. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa katika kiroho. Jambo la sita ni kwamba mtu ambaye hajakuwa kiroho hana imani, hana imani, hana imani hata mambo yake yakienda vibaya, hata ukimwombea, naweza ukaweza kwambia nataka uje uniombee, na kweli utaenda na utamwombea, lakini hata hana imani ya kwamba hatapokea kile ambacho umeomba, Hana imani ya kufanya kazi ya Bwana, hana imani ya kwamba anaweza kuwekelea mgonjwa mikono na akapona, hana imani ya kwamba anaweza kukemea pepo na akatoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajakuwa kiroho, hajatamani kukua kiroho, anaishi tu ile mambo ambao ni kuamka na kuendelea. Taka nikaseme ya kwamba ni lazima tukatamani kukua kiroho ndio tukaishi maisha ya imani. Maandiko inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mtu wa Mungu ni lazima ataishi kwa imani. Kuishi kwa imani ni kumtegemea na kumtumainia Mungu. Jambo la kwanza ya saba ni kwamba mtu ambaye amekuwa haja kuwa kiroho huwa ni mtu ambaye asomi neno la Mungu. Hasomi, hata akijaribu saa ingine hawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajakuwa kiroho. Wale ambao wamekuwa kiroho wanasoma neno la Mungu, wanakuwa na mipango ya kusoma neno la Mungu, wanakuwa na mwelekeo wa kusoma neno la Mungu. Na jambo la nane, watu ambao wamekosa kukua kiroho ni watu ambao hata kuomba hawaombi hata kidogo. Haleluya! Wanatembea tu, wanakuja Jumapili na keti hapo, toa sadaka yake, anaenda nyumbani. Haleluya! Mtu ambaye hataki kukua kiroho. Kuna kanisa moja tulikuwa tunaenda zamani tukiwa hatujaokoka, tunaenda, tulikuwa tuna time vizuri sana, na time watu waombe, watu waimbe, watu wafanye mambo yao, na tunaingia wakati wa kutoa sadaka. Haleluya! Tunaenda tunatoa sadaka, na usipotuangalia vizuri pia tunatoka tunaenda tukitoa ile sadaka. Haleluya! Watu ambao hawataki kukua kiroho. Tulikuwa watu ambao hatutaki kukua kiroho, hatuwezi kufika wakati wa maombi, hatutaki kufika wakati wa neno, tunataka tu twende tutoe sadaka na tutoke tuende. Hiyo ndio maisha ambayo tuliweza kuishi. Haleluya, tunakuweza kuishi. Jambo la tisa na la mwisho, wakati ambapo tunakosa kukua kiroho, tunakosa kukua kiroho, tunakuwa tuna njia ya kupinga shetani. Shetani anapingwa akionekana ama akisikika mahali. Tunakosa ile ambao maandiko inaita discernment ya kiroho. Tunakuwa hata shetani anaweza kuja akaketi tu hapo karibu na wewe na ukakosa kumtambua. Mapepo yanaweza kuja yakaanza kufanya mambo yao hapo karibu na wewe na ukakosa kutambua, kwa sababu hauna discernment. Ataka zinaweza kukujia wakati wowote, mambo yanaweza kukujia wakati wowote, kwa sababu hauelewi mambo ya kiroho, hausikii sauti ya Roho Mtakatifu, hautembei na kuona yale ambao shetani ameandaa katika maisha yako. Unaishi tu, unaishi na ile ambao ni bahati nasibu. Watu wa Mungu hawaishi kwa bahati nasibu, wanaishi kulingana na neno la Mungu, wanaishi kwa imani, wanakuwa wanaweza kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Wanaona, wanaelewa na wanachukua silaha, wanavaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umewekwa mahali pa juu kabisa, na kwa sababu ya hiyo ni lazima, wapendwa, tukatamani kukua kiroho. Tusimpatie nafasi shetani aanze kutunyanyasa hata kwa sababu hatuelewi kazi zake katika maisha yetu. Wakati ambapo tumekuwa kiroho, tumekuwa ni watu wa faida. Mtu ambaye amekuwa kiroho anakuwa ni mtu wa faida, anakuwa ni mtu ambaye Anaweza kuombea wengine. Paulo akiwaandikia au aliowaandikia, aliwaambia kwamba waombeane na pia waweze kumwombea yeye Paulo kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anaendesha ya Injili. Mtu ambaye amekuwa kiroho anakuwa ni wa faida. Akikuta jirani yake akiwa ni mgonjwa, anamwekelea mikono na anapona. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema na ishara hizi zitawafuata wale ambao wanaoamini. Mtoto wake akiwa mgonjwa usiku, hana haja ya kuita mchungaji, hana haja ya kuanza kutafuta jirani, hata mzee wa kanisa, anamwekelea mikono na mtoto anapona. Hali zikiinuka za shida pale katika nyumba, katika ndoa, mtu ambaye amekuwa kiroho huwa anaelewa mawingu yakibadilika, huwa anaelewa shida zikianza kutokea huko katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio unaona sababu tunakuwa na wakati wa kufunga na kuomba. Tunaweza kuwa tuko sawasawa na hakuna shida yoyote ambayo tunaopitia, lakini tunatangaza mbio za kufunga na kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona wingu la giza ambao tunaona katika ulimwengu wa kiroho, tunaona shida ambazo ziko mahali, tunaanza kuona ya kwamba kuna mahali ambapo kunaweza kuharibika, na kwa sababu ya hiyo na ile ambao Bwana anatupatia uwezo wa kudesign, tunaanza kuona mambo ambayo yanatokea na tunavaa silaha mapema za kuomba na kufunga. Kwa hivyo wapendwa, kama niseme ya kwamba wewe ambaye hautaki kukua kiroho, hautaki kukua kiroho, na ni wewe ambao hautaki, si mambo ya Mungu, sio mambo ya Roho Mtakatifu, ni wewe ambaye hautaki kukua kiroho. Bwana Yesu alizungumza na wanafunzi wake akawaambia hivi, akawaambia sasa nendeni mkangojee kule Yerusalemu. Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wengi siku kila wakati, alikuwa na watu wengi ambao alikuwa anatembea na wao. Maandiko inasema kuna siku moja alilisha watu 5,000, kukawa na siku nyingine akalisha watu 4,000. Alikuwa anatembea na umati mkubwa, na wakati ambapo alisema nendeni mkangoje kule Yerusalemu, maandiko inasema wakati ambapo Roho Mtakatifu alikuja, wale waliokutwa pale katikati ya wale wengi ambao walikuwa wanatembea na Yesu, wale 5,000, pengine 8,000 ama 4,000 waliokuwa wanatembea na Yesu, hata tuseme 3,000, walikutwa watu 120 peke yake, wale ambao walitaka kukua kiroho. Haleluya! Wale walitaka kukua kiroho, wale walitaka kukua kiroho, 120 ndio walikutwa hapa. Haleluya! Na ndio sababu unaona kanisa kubwa kama hii unashangaa watu wako wapi? Haleluya! Wale ambao wanataka kukua kiroho wako hapa. Wale ambao walienda nyumbani wakasema, huyu Bwana anataka tukae Yerusalemu tukifanya nini na ashapaa mbinguni. Walienda nyumbani, wengine wakaenda kufua samaki, wengine wakaenda kulima, wengine wakaenda kufanya mambo yao. Lakini wale 120 walipata nguvu. Maandiko yanasema walipata nguvu, waliinuliwa katika kiwango kingine, walifikishwa mahali ambapo sasa wanaweza kukemea pepo, sasa wanaweza kuponya wagonjwa, sasa wanaweza kuishi maisha ya kiroho, sasa wanaweza kusimamia wokovu wao, sasa wanaweza kuwa wa baraka katika miji na vijiji. Mahali walipoenda walihubiri Injili, watu wakaokoka, wengine wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaandamana na wao kwenda kuhubiri Injili. Wewe ambao hutaki kukua kiroho, wewe ambaye unataka kukaa ukiwa mtoto ambaye hana urithi kwa baba yake aliye mbinguni, kwa sababu japokuwa umepewa mamlaka hutaki kuyatumia, wewe unakuwa si wa faida kwa wale ambao Mungu alikuweka ukawa ni wa faida. Tuliitwa kwa kazi, na hii kazi tulioitwa Inahitaji kuwa hodari, inahitaji kuwa mtu wa imani, inahitaji kuwa mtu ambaye amesimama kidete kusimamia wokovu wake hata hali zikiwa namna gani. Nakumbuka tukiwa Sunday school tulikuwa tunaimba ya kwamba Yesu akiwa mdogo hata kukiwa na mvua alienda kanisani. Haleluya! Hakuzuiwa na mvua. Maandiko ndio yanasema halikuwa. Haleluya, halikuwa kiroho na akakuwa akiwa na neema nyingi. Unajua haya mambo madogo madogo tunaoyadharau ndio ambao Bwana ameweka yakaweza kutusaidia. Haleluya! Pia Bwana aliweka, na ndio wale waliokuwa chumba cha juu waliokuwa wanafanya, walikuwa na fellowship, wakawa kila wakati wanaandamana pamoja. Wapendwa, kila wakati wanaandamana pamoja, wakija kwa ibada wanakuja pamoja wote, wanasema leo ni siku ya Jumapili, hata liwe liwako nitaenda kanisani, hata hali ziwe namna gani nitaenda kanisani, hata nikipata mgeni nitaenda kanisani, kwa sababu ni siku ya Bwana. Siku ya Bwana sio siku ya kupokea wageni. Siku ya Bwana sio siku ya kuamka na kuanza kufua nguo na kuanza kuosha vyombo na kuanza kutayarisha watoto na kuanza kufanya mambo yako pale nyumbani. Ni siku ya Bwana. Siku ya Bwana imetengwa kwa ajili ya Bwana. Aliita Sabato akasema ni siku ya kupumzika, zile kazi zote ambazo tunafanya, lakini ikiwa haujakuwa kiroho, maandiko inasema mtu kama huyo ni mtumwa ambaye hako katika anashughulika na mambo madogo madogo. Kuosha nguo siku ya Jumapili asubuhi ni mambo madogo madogo. Kupokea wageni siku ya Jumapili asubuhi ni mambo madogo madogo. Kujifanya bisibisi wakati ambapo kuna maushirika na mambo ambayo unastahili kuwa pale, uwe na fellowship na ndugu zako na dada zako. Hiyo ni mambo ambao ni ya utotoni. Haleluya! Wale ambao wanataka kukua kiroho na wale ambao wanakuwa kiroho, mgeni akija anapewa Biblia. Kiingia tu siku ya Jumapili anaambiwa beba hii, yangu ni hii, tunaenda kanisani. Leo ni siku ya Bwana, leo ni siku ya Bwana. Unainuka na yeye ikiwa hawezi, unamwambia basi tuonane saa 9 ama saa 10, kwa sababu hii ni siku ya Bwana, siku ya Bwana. Watu ambao wanataka kukua kiroho hawana mambo ya kuwafunga. Siku ya Jumapili tulitembelea dada mmoja siku ya Jumapili na tukashangaa sana, tukashangaa saa 4 washakaa keti kikao cha Nzangule, ni tukashangaa wamama, watu ambao wengine ni wa hapa kanisani, kashangaa sana. Haleluya! Kumbe wako na siku yao ya Jumapili, wanakutana, wanakuwa hiyo siku hawaendi kanisani. Haleluya! Shughulika na mambo madogo madogo. Wamefungwa, watu ambao hawajakuwa kiroho huwa wamefungwa, washughulike na mambo madogo madogo, siku ambao wanastahili kuwa kwa fellowship. Maandiko yanasema hivi katika Waibrania 10:25. Maandiko yanasema hivi, tusiache kukusanyika pamoja kama wale wengine, especially siku hizi ambazo tunaishi ambazo ni mbaya. Wewe huwezi kujua kama unaishi siku ambazo zimejawa mabaya, huwezi kujua, huwezi kujua. Utajua tu ukikamatwa, utajua tu wakati ambapo mambo yameenda mrama, utajua tu ukianza kunyongwa usiku, utajua tu ukianza kukaribisha wageni ambao si wa kawaida, utajua tu wakati umewekwa chini ama mtoto ama kazi yako imeharibika, utajua tu ya kwamba ni siku za ubayani, wakati ambapo ndoa yako inavunjika, wakati ambapo mambo yanaenda vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliacha ushirika wa wapendwa ambao maandiko inasema tusiache, hasa wakati huu ambao ni wa mabaya.
Nataka nikwambie, wakati ambapo umekuja katika uwepo huu wa Mungu, kuna nira nyingi zinavunjika hata bila kuwekelewa mikono. Kuna tupepo twingine ambao hatuna nguvu, tunatoka tu. Wakiona ndugu fulani, wakiona dada fulani, wanaenda. Mapepo ambao hawahitaji kuomba na kufunga, wananyemelea tu, lakini wakiona gifti wanakimbia, wakiona hao watoto wasali ambao wamejawa na roho wanakimbia, wanaenda. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya fellowship kama hii. Nimeona watu mapepo yakilipuka wakati ambapo tunaimba Bwana ni mwema, Bwana anatenda. Nimeona watu mapepo yakilipuka, nimeona magonjwa yakiponywa wakati tu wa fellowship bila kuombea mtu yeyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba maandiko inatuhimiza tuwe na ushirika wa pamoja. Wale waliokuwa kule juu walikaa, tujui walikaa muda gani, lakini walikaa pale wakiwa pamoja. Jambo la pili ambao walikuwa wanafanya, walikuwa wanaomba, walikuwa pale wanaomba. Wewe ambao hautaki kuomba, wale walikaa pale siku pengine inaweza kuwa ni wiki moja, inaweza kuwa ni miezi mitatu, inaweza kuwa ni mwaka, inaweza kuwa Bwana ana wakati wake wa kila jambo. Anaweza kuwa walikaa kipindi cha kutosha pale, lakini walikaa wakiomba, wanaombea nchi, wanaombea familia, wanaombea maisha yao, wanasala za kila aina wakiomba, na kwa sababu wa hiyo wakakuwa kiroho. Pasipokuwa na kuomba kwingi ni ngumu sana kuweza kukua kiroho. Na hiyo inapatikana namna gani? Inapatikana kwa wewe mwenyewe kujitoa kuomba. Nilikutana na mwalimu mmoja wa wamama wakati nilialikwa mkutano wa wamama, na mke wangu alikuwa na ushirika na kule Mombasa, akanialika tukaenda wazee. Yule mama ambaye alikuwa anaongoza maombi katika Kenya nzima alisimama pale akasema, ukitaka kujua kuomba, anza kuomba. Maombi hayana mwelekeo wa hivi kama hivi kama hivi. Unaanza tu kuomba na unaanza kuomba na unaendelea na kuomba na unaanza kuomba na unaendelea na kuomba mpaka unakuwa muombaji. Huwezi kuwa na mzigo wa kuomba kama haujaanza kuomba. Hauwezi kuwa na mzigo wa kuomba kama ushiriki katika mambo ya kuomba. Leo hii tumekuwa hapa tukiomba tangu saa 3, maombi ya kuongozwa. Hiyo ndio wakati ambapo yule ambaye si muombaji anastahili kupata nafasi ya kuomba maombi mengi, kwa sababu maombi ya kuongozwa huna haja ya kuombea mambo yako, unaombea yale ambao yanaongozwa. Na kama huna maneno ya kuweza kuombea mambo haya, unaomba tu ukifuata yule ambaye anaongoza. Hiyo ndio njia ya kuweza kumezea yale maombi ambayo yanaombwa na kuwa na mzigo wa maombi. Kama tunaombea nchi yetu, akisema tuombee nchi yetu na kusema tuombee, tuombe kwa ajili ya maafa ambayo yanatokea, watu wanauana katika nchi yetu, na anasema wewe ambao umenyosha mkono wako kumwaga damu isiyo na hatia hapa katika nchi yetu, tunakukataa. Na wewe unarudia unasema, wewe ambaye unamwaga damu katika nchi yetu isiyo na hatia, tunakukataa, na unaongeza katika jina la Yesu. Na ukiendelea, Roho Mtakatifu anaanza kukuchochea. Vile unavyoendelea na kurudia, ndivyo ambavyo anaendelea na kukujazia na kukujaza na kukujaza. Nataka nikwambie ya kwamba tumeomba masaa 2 na kuendelea, karibu kama masaa 3. Ikiwa umefuatilia namna hiyo, hata ukienda nyumbani ukisema nataka niombe yale maombi tuliyoomba kule, hata kama mengine yalikupita, hautakosa lisaa lizima ama masaa 2 ya kuomba.
Hayo maombi ambao uliokuwa unarudia, hiyo ndiyo njia ya kujifundisha kuomba. Na yale mambo ambao tunaoyaombea pia ni mzigo ambao unaweka katika moyo wako, yanapandwa, ni mbegu inapandwa ya maombi katika moyo wako. Ukiwa utakuja kuomba utapata kitu cha kukusaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa unataka kukua kiroho ni lazima ukajitoe kuomba. Haleluya, ukajitoe kuomba. Kikemea pepo naona kemea. Haleluya. Akikemea pepo naona unatia moto kabisa, namwambia ndio, toka uende. Haleluya. Na hivyo hivyo ndio watu wanakuwa kiroho. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mengi ya kusema, huu sijui kuomba. Hapana, unajua, shiriki kwa maombi. Haleluya, shiriki kwa maombi. Ndio tunakuwa na maombi kama yale tuko nayo hapa, tunaombea mambo mengi, na hiyo mambo mengi kunapanda mzigo ndani ya nyoyo zetu, napanda mzigo kila siku ya Jumapili hapa kuna mizigo inapanda kwa wale wanakuja. Haleluya, mizigo ya maombi, mizigo ya maombi. Unasema ha, kweli hii mambo ambao ninaona kwa television, watoto wanakuwa kidnapped, watu wanawana, kumbe ni kazi ya shetani. Hiyo ni mzigo sasa umeingia ndani yako. Kienda nyumbani, ukienda chemba yako ya maombi, unaingia ukiwa na hiyo mzigo, unaanza kuomba. Wengine wenu hawaombei mchungaji, ukiongoza kuombea mchungaji na familia yake, unakuta ha, kumbe mchungaji anastahili kuombewa. Ukiingia chumbani unasema Bwana, Bwana mbariki mchungaji, mtie nguvu, pake mafuta mapya, mpe afya njema, mlinde. Unapokuwa katika maombi haya ambayo ni ya kuongoza, unapata kitu cha kukusaidia katika maisha yako ya maombi, na ndivyo unavyoomba ndivyo unavyokuwa na nguvu. Haleluya, haleluya. Maana maombi ni silaha kali. Ndivyo unakuwa hodari, ndivyo unakuwa na imani. Huwezi kuwa kama mtoto ambaye anaombea chai, anaombea kati, maneno mawili. Haleluya. Wewe uko na nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuweza kuwa wewe ni mwombaji. Kwa hivyo maombi ni muhimu sana. Maombi ni muhimu sana, na ndio tulitangaza hii August hapa ni kuomba tu, kuomba kuanzia saa 2. Saa 2 Bwana akituwezesha tunakuwa tumeweka vyombo hapa, tunaanza kuteko katika maombi. Tukichelewa sana saa 3, wewe ambao umekuja saa 6 hapa, wewe ambao umekuja saa 5 hapa, ujue kuna wale ambao wanataka kukua kiroho, walirauka hapa, waliamshwa na simu na alarm, wakaamshwa saa 11, wakajitayarisha. Wengine wametoka Syokimau, wako hapa saa 2, wako hapa saa 3, na wewe unakuja saa 5, una walking majestically. Haleluya. Na ukiuliza utasema leo nimefika mapema. Ni sawa, umefika mapema, lakini umekosa mangapi? Haleluya. Ni nini ambao umekosa tangu saa 2 ambao yamekusaidia kukua kwako kwa kiroho? Haleluya, haleluya. Jambo lingine ambao ni muhimu sana, na nimesema ni mambo ya kawaida, mambo ya kawaida, kusoma neno na kusikiliza neno. Haleluya. Kusoma neno na kusikiliza neno. Hivyo nasikiliza neno. Kitoka hapa hautatoka kama mtu haja. Hao watu ambao wangekuwa wameketi kwenye hizi viti ambavyo ninaviona vimeketiwa na malaika, sasa hawatakuwa na kile ambacho utakuwa umepata leo, kwa sababu umesikiliza neno. Amen. Kusikiliza neno, na ndio kitu ambacho wale waliokuwa 120 kule juu walikuwa wanafanya, walikuwa wanahudumiwa, wanasikiliza neno. Haleluya. Na kusoma neno. Kusoma neno, mtu hujiwekea wakati wa kusoma neno, anajiwekea wakati wa kusoma neno. Kule nyumbani unajua mimi nitasoma neno kabla sijaenda kulala, ama mimi nitasoma neno kabla sijatoka nyumbani asubuhi. Mimi nitasoma neno Mchana nitaenda mahali nikae, hasa wale ambao wanafanya kazi na wanaachiliwa lunch time, unaweza kujipatia dakika zako za kusoma neno, na unapanga kusoma neno systematically, sio kusoma tu ati umefungua Biblia hivi mahali inafunguka unasema hapa ndio Bwana anataka nisome. Hapana, iende namna hiyo. Watu wanasoma neno systematically. Unasoma kitabu fulani unamaliza, unashikanisha. Mimi ushikanisha mbili kwa sababu huwa nataka nisome chapter 4 kwa siku. Nashikanisha mbili za Old Testament na nishikanisha mbili za New Testament. Hivyo ndivyo ambavyo ninafanya, na ninaanza na Old Testament, nikimaliza ninaingia New Testament na ninasikia ya kwamba nimesoma neno. Bila kujipangia namna hiyo hautasoma neno. Utakuwa unaangalia tu Biblia hapo, siku ya Jumapili ndio unachukua unabeba. Lakini ukiwa unasoma ukifuatiliza, ukienda vile ambavyo unajua neno ambao tunasoma nyingi ni barua zimeandikwa, ni barua za kutusaidia. Barua huwezi kusoma nusu nusu na ikakusaidia mpaka ujue fike mahali ambapo inasema yours faithfully, mahali ambapo inaishia. Hiyo ndio barua ambao inaweza kukusaidia. Kwa hivyo jipangie, kama unataka kukua kiroho, uwe na njia ya kusoma neno, uwe na njia ya kusoma neno. Mambo ya kawaida, mambo ya kawaida, ya kawaida. Kukua kiroho sio kubeba vijiti kule mlimani, nendeni mkalete vito mlimani ama mawe kwenye mto. Hapana, ni mambo ya kawaida, ya kawaida tu, na ndio shetani anapinga. Unaona mtu ambaye ameokoka ako sawasawa, lakini kuja kanisani hakuji kanisani kabisa, hana ile kusikia ya kwamba ni nini itahubiriwa ambayo itanipita. Nakumbuka wakati niliokoka nilikuwa sikosi ibada. Mchana asubuhi niko kwa ibada ile ambayo inaitwa morning glory. Lunch time niko kwa grace hour. Jioni niko kwa mikutano. Haleluya. Mke wangu yuko hapa anajua. Na ikaenda hivyo muda miaka, na sikosekani. In fact hata sichelewi. Na nikienda nikikuta watu wameketi, kuna kitu imeanza, hata kama ni maombi, nasikia ni kama kuna kitu watu wameambiwa, mimi sikusikia. Yaani nakuwa na hiyo kwamba kuna kitu imenipita. Kwa sababu ya hiyo nikawa na tamaa sana ya kuwa niko kwa maushirika, ninakuwa nikaanza kuombea mchungaji, nikawa ninamwombea mchungaji mpaka nikafika wakati mchungaji akiwa na shida, nikiketi tu pale, ndugu ameketi pale Mwanza, nikimwangalia tu mchungaji namna hii, ninajua hapo na shida. Saa ingine hata anakuwa ni mgonjwa, na nikiangalia tu ninakuwa na hiyo discernment, kwa sababu tumekuwa hooked kabisa kwa sababu ya kumwombea. Na wakati huo nikiona kuna shida, ninaanza kumwombea, ninamwombea kimoyomoyo, ninamwombea kimoyomoyo, ninamwombea mpaka naona ishara kabisa zikitendeka, anabadilika. Kafika mahali nikawa hata nikienda kwa ushirika hii ni kama ninajua kile mstari ambao kile kitabu mchungaji ataenda kusoma. Haleluya. Hiyo ni mambo ya kiroho. Haleluya. Ni mambo ya kiroho. Mnakuwa hooked kabisa pamoja. Na hata leo nimekumbuka hiyo kitu hapa, Niki akiongoza ibada, nyimbo zingine ambazo zilikuwa zinaingia tu ndani ya moyo wangu, alikuwa anaanza kuimba. Haleluya. Haleluya. Naanza kuimba. Kajua hapo kuna hooking ambao Bwana anafanya. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie wewe ambaye hutaki kukua kiroho, hutaki kukua kiroho, nafasi umepewa ya kukua, lakini hutaki kukua kiroho, pengine kwa sababu ya kushughulika na mambo madogo madogo na kuthamini mambo madogo madogo katika maisha yako, wewe unajikosea kabisa, kwa sababu umejiexpose kabisa katika maisha ambao Maandiko imesema hivi, vita vile tunazopigana, tunapigana na majeshi ya pepo wabaya. Haleluya, pepo wabaya. Unakuwa wewe umeenda, unaishi ni kama mtu ambaye ameenda vitani. Vita imetangazwa Kenya na nchi nyingine, ama umeenda kupigania nchi nyingine, na watu wamesema sasa twende vitani, wamevaa silaha za risasi huko. Naona vile wao wanavaa zingine huko na zingine huko, na wanaenda vitani sasa kupigana vita wakiwa na bunduki na guruneti na kila kitu, lakini wao wanasema hata hakuna neno, mimi tutaenda tu vitani, sina haja ya kubeba hizi silaha, sina haja ya kubeba bunduki, sina haja ya kubeba risasi. Unaenda vitani kupigana vita ukiwa hauna kitu. Wakati ambapo umekataa kukua kiroho, hivyo ndivyo ambavyo unajiexpose na nyingine ambao inatendeka, unakuwa hauna faida katika ufalme wa Mungu, hauna faida hata kwa majirani, hauna faida kwa kanisa, hauna faida mahali popote, kwa sababu wewe si mtu wa kutegemea, si mtu ambaye tunaweza kuegemea, kwa sababu wewe unashughulika na mambo madogo madogo ambao hayana faida kwa kanisa. Kwa hivyo unakuwa wewe ni mtu ambaye si wa kutegemea, unakuwa hauna faida hata kwa familia yako. Kama huwezi kuombea mtoto wako akiwa mgonjwa, kama huwezi kuombea ndoa yako, kama huwezi kuombea wale ambao wako na shida katika kijiji, katika sehemu yetu, unakuwa hauna faida kama huna uhodari na huna neno la Mungu katika kinywa chako ya kwenda kushuhudia, unakuwa wewe hauna faida. Na hiyo ni hali mbaya sana, kwa sababu wewe unakuwa mtu ambaye Mungu amekuweka katika kiwango cha juu, lakini umejishusha kabisa. Maandiko inasema katika kitabu cha Petero wa kwanza kifungu cha 2 mstari wa 9, maandiko inasema sisi ni mzao teule, sisi ni watu ambao tumeteuliwa, taifa ambao ni ya kiufalme, kuhani, ya kiukuhani, ya kiufalme. Mtu ambaye ameokoka amewekwa kiwango cha juu kabisa. Wewe ni mfalme, wewe ni kuhani, wewe ni mtu ambaye you are a priest in your household, you are a priest in the area, na kila mahali wewe uko na sauti, lakini hauna nguvu za kufungua kinywa. Kwa hivyo kuna hatari sana kwako wewe ambaye hautaki kukua kiroho. Nasema hautaki kwa nini? Kwa sababu umepewa kila kitu. Hapa kanisani tunakuwa na program za kutusaidia tukue na kiroho. Tunatangaza mbio za kufunga na kuomba, wewe haufungi na huombi. Tunatangaza mbio za kuweza kuwa na revival, wewe hauonekani. Tunatangaza wakati ambapo ni wa kuweza kufika mapema na kuomba, wewe hauonekani. Wakati ambapo tuko na wakati wa kutoka nje na kwenda kushuhudia, wewe hauonekani. Yaani ni wewe tu umekataa, umekataa. Na ukitaka unakuwa wewe si kwamba uko na shida, mambo yako unashughulika yale mengine madogo madogo, naosha nguo hapo, naenda zangule hapo, taani siasa kidogo, na vitu vya sokoni ukosekani, lakini mambo ya Mungu wewe hautaki kukua kiroho. Hiyo ni hatari kwako, unajihatarisha maisha yako. Tuko vitani, haleluya, tuko vitani na utakwaruzwa. Kwa nini usikwaruzwe? Haleluya, haleluya. Hizi vita hatuwezi kusema hati siwezi kufikiwa, mimi nimezungukwa na hua kama Ayubu. Ayubu si alifikiwa? Haleluya, si alifikiwa? Alifikiwa, alifikiwa na alikuwa amezingirwa, amezungushwa ua. Na vita hizi ambazo maandiko inazungumzia hapo ambapo tumesoma, si vita za kupiga watu wa ulimwengu. Hapana, wewe ambao umeokoka. Haleluya. Kama hakuna vita hazingeandikwa hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo Bwana atusaidie tutamani kabisa kukua kiroho. Kukua kiroho ni kutafuta Mungu. Unakuwa unatafuta Mungu kwa vyovyote. Kufunga, naomba.
Kuomba, unafunga, unasoma neno, unajiwekea, unasema mwaka huu kienda kufika pale Disemba, kienda kufika Disemba takuwa nimesoma Biblia yote kuanzia Genesis pale mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho wa Revelation. Wengine wetu hapa hata hatujawahi soma New Testament tukamaliza. Haleluya, haleluya, si ni kweli? New Testament, acha ile Holy Testament ambayo ni kubwa. Amen. New tu, vingine barua ambao ni ya peji moja hujawahi soma ukamaliza. Haleluya, ni sawa. Lakini sasa kama unataka kukua kiroho, unaanza kusoma systematically. Unasema mwaka huu nitasoma yote yote mpaka nikamalize. Hiyo ndio kujiwekea majukumu. Nasema mwaka huu hata kama hali itakuwa namna gani, pengine nigonjeke niwe siwezi, kama vile niligonjeka juzi nikawa hata hapo nyumbani siwezi kutembea. Haleluya. Nasema mwaka huu sitawahi kosa kwenda kwa ibada. Mwaka huu sitawahi chelewa ati ibada ianze nikiwa siko pale, sijui ni kitu gani kilitendeka. Unajiwekea. Hiyo ni mtu ambaye anataka kukua. Mtu ambaye anataka kukua huwa anajipatia majukumu na anajiwekea mipaka na anajibebesha mizigo. Nasema nitakuwa pale kila wakati, nitamtumikia Mungu mwaka huu, nitatoka nje nishuhudie majirani, nitatoka nje niongee na watu wale ambao hawajaokoka. Hiyo ni majukumu. Usipojipatia mwaka si utakuja utapita tu, na utaendelea na kupigwa vita, familia yako itaendelea na kupigwa vita, na maisha yako itaendelea na kuzuiwa vizuizi. Shida moja shetani anafanya ni kuleta vizuizi, unakuwa hausongi mbele, unakaa tu mark timing pale mahali pamoja, na ukikaa sana na kufinya na kurudisha step zingine mbili tatu nyuma, na mark time hapo na mark time hapo, anarudi anakurudisha tena nyuma, na inakuwa namna hiyo. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima wewe mwenyewe ukajiamulie. Ukijiamulia utasaidika. Mimi siwezi kukuamulia kukua kiroho. Mimi mwenyewe nang'ang'ana pia nikue kiroho zaidi na zaidi. Sawa sawa. Ndio ninaamka, ninasoma neno. Ninaamka, ninaomba. Ninakuwa kwa ibada kila wakati. Ninatoka, ninatembelea watu, ninawaombea, ninawawekelea mikono. Ninafanya kile ambacho niwezalo, niwe ni wa faida katika maisha yangu. Ninaombea watoto wangu, ninatoka, ninafanya, nataka nikue kiroho, niwe wa faida. Mimi pia nang'ang'ana. Wewe ambao uko hapa umesikia neno hili, ni wewe tu mwenyewe ujiamulie. Nataka kukaa mahali pa kugangana na kupigwa na kushindwa, ama unataka kuwa na ushindi wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio kitu ambacho ni muhimu sana kuweza kujua. Maandiko itusaidie mpaka tukaweze kumaliza na kuomba. Tuinamishe vichwa vyetu. Ikiwa wewe umeamua unataka kukua kiroho, nyosha tu mkono hapo ulipo. Ni njia ya kuweza kumwonyesha Mungu kweli nimeamua kukua kiroho. Nyosha tu mkono, sikuiti hapa, hakuna haja kuita hapa. Nyosha tu mkono kama ishara ya kwamba mimi nimeamua ya kwamba nitatafuta sana kabisa kukua kiroho, niwe ni wa faida, niwe naweza kushinda vita, niwe ni wa msaada. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno lako ambalo umenena nasi na kunena na maisha yetu asubuhi ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, maandiko inasema watoto ni wa kupeperushwa huku na huku, na wakati wote tunaona watu hawakuji kwa ibada, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu hawajakuwa kiroho, hawajakuwa na misingi, hawajakuwa wamesimama, na kwa sababu ya hiyo wanarushwa rushwa huku na kudanganya na udanganyifu wa mwanadamu na kushughulika na mambo madogodogo kwa sababu amefungwa. Ninakushukuru kwa neno lako na hao ambao wamenyosha mikono, ambao wameamua ya kwamba watakaa utotoni kwa sababu kuna mambo mengi na makubwa ya kurithi kutoka kwako kama watoto wako. Ninamwombea safari hii Bwana wakaenende na wewe.
Maamuzi ambao wamefanya, Bwana ukawa pamoja na wao, kuwahimiza Roho Mtakatifu, kuwakumbusha Roho Mtakatifu, kuwapatia nafasi Roho Mtakatifu na kuwaongoza katika mipangilio yao. Mungu wetu na Baba yetu, wakapatikane kwenye ibada, katika fellowship ambao maandiko inasema tusiache kukusanyika pamoja kama wengine. Ninaomba katika jina la Yesu ukawape mzigo wa kusoma neno, mzigo wa kuomba, wakaombe na kuomba na kukesha wakiomba, kwa sababu hapo ndipo palio na ushindi katika maisha yao. Ninaomba neno lako likadumu siku zote, mbegu ambao tumepanda ikazae matunda kwa wale walio hapa, wale ambao wanasikiliza kwa njia za mtandao na njia yoyote ile ambao neno hili ambao tumesoma na kuzungumzia litakaowafikia. Ninaomba katika jina la Yesu, kazi zote za ibilisi ambao anaweka katika watu wa Mungu, kazi ya kuwa bisibisi siku ya Bwana, siku ya Jumapili, siku ambao Bwana aliweka tukusanyike pamoja. Ninawaombea na ninamtamkia haondoe kidole chake, ninamwamrisha katika jina la Yesu. Wageni ambao wanatembelea wa ndugu na wadada siku ya Jumapili, ambao wamejawa na mapepo, hawakwenda kanisani kwao na wanabisha hadi saa 3 saa 4 wanabisha mlango, wanakuja kwa sababu ya mambo mbalimbali, na watamkia washindwe katika jina la Yesu. Ninakamata miguu yao na kuwafunga huko manyumbani mwao katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Visirani vyote vya zangule na mikutano yote ya Jumapili ninaisambaratisha na neno la Mungu, kwa sababu ni kifungo cha wandugu na wadada. Hata hawezi kumtumikia Mungu, hawezi kwenda kanisa kwa sababu wamejifunganisha nira na watu wa ulimwengu, na maandiko inasema tujifunganishe na wao. Mtu ambaye kanisa haina maana kwake anapanga mikutano ya Jumapili, tukutane Jumapili saa 4, tukutane Jumapili saa 5. Hiyo ni roho ya shetani. So kwenda sokoni siku ya Jumapili, biashara Jumapili, ninazikemea, ninazikemea katika jina la Yesu. Ninazitamkia ukaua katika jina la Yesu. Mikono isiyobarikiwa, kazi ambazo hazina faida, ninazitamkia ya kwamba hazitawahi kuwa na faida, kwa sababu faida ambao katika ufalme tulio ambao tunatamania na tunatazamia ni kukua kiroho, tufanye kazi za Mungu, kwa sababu Yesu anasema ninakuja hivi karibuni nikiwa na thawabu ya kulipa kila mmoja kulingana na kazi aliyofanya. Ninawatamkia wandugu na wadada siku hii ya leo, neno hili likalete faida, likawasimamishe, likawakuze, wakawa ni wa faida katika kijiji na katika mji wetu. Ninajua kwamba wote ambao wamenyosha mikono wakisimamia neno hili ambao Bwana tumetamka siku ya leo, tutaenda kuwa na revival katika mioyo yetu na katika mji wetu na katika kanisa, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Ninafunika kila mmoja wetu na damu ya Yesu. Ninawaambia wote ambao wamekuja wakiwa hawezi, Bwana ukawaponye magonjwa yote. Wale ambao wanapitia hali ngumu, wazee ambao wana kazi, kafungue milango. Vijana ambao wana kazi, ukafungue milango. Wale ambao wameonewa, wamedharauliwa, ninawaombea wakaheshimiwe. Ninaombea wote walio hapa wakawe ni wa faida zaidi, wakawe ni wa faida manyumbani, wakawe ni wa faida mjini na mashambani, wakawe ni wa faida kanisani. Ninakushukuru Mfalme wa Wafalme, nikisema ni asante. Uinuliwe milele na milele, tukuze milele na milele. Katika jina la Yesu nimepata.